Haleluya, haleluya, amen.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Ninawasalimu ndugu zangu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Leo ni siku ya maombi.
Today is a day of prayers.
Mungu ametuleta tena.
God has brought us again.
Mungu wa mama mwanzilishi anatupenda, ndio maana hutuleta kila wakati.
God of the founder mother loves us. That's why he loves us every time.
Kila anapotuleta huwa tayari ametayarisha neno la kutuambia.
And every time he brings us, he has already prepared a word of to tell us.
Sisi letu ni kupeana masikio ili tupate kusikia.
So what we have to do is to give our ears so that to listen.
Neno liko tayari.
The word is very ready.
Mungu ametuleta, ametulinda, ametupa baraka ili kusiwe na joto.
God has brought us. He has secured us. He has given us the rain and the blessings so that there is no heat.
Tusikilize neno kwa amani.
That we listen to the word very peacefully.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo neno liko tayari, letu ni kusikiliza.
So the word is very ready. What you have to do is to listen.
Mnenaji ametayarishwa.
And the speaker has been made ready.
Mungu amempa mtumishi wake neno,
God has given his servant the word.
amelitia ndani ya mnenaji wake.
He has put it inside the speaker.
Letu ni kumsikiliza, kumsikiliza, tukumsikiliza.
So what you have to do is to listen to him, to listen to him, to listen to him.
Tukitoka hapa tunatoka na nguvu nyingine.
And from here, we go out with a new strength.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hakuna sababu
So there is no reason
ya kumpotezea wakati.
that we should waste the time, because he is ready and he is the speaker.
Yeye yuko tayari. Yeye ndiye mnenaji. Sisi tuko tayari kule kusikiliza, na ndio maana tunampa muhimu
We are also ready to listen to him, and that's why we give it the importance
na tunampa kipaumbele.
and we give him the first priority.
Ile nafasi kubwa tunampa
So we are giving him an enough chance
anene vile anavyoweza, vile atakavyowezesha.
to speak the way he wants, the way he will be enabled.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile atakavyowezesha yeye atuambie kila kitu kilicho ndani yake.
The way he will be enabled to tell us everything that is in him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu Pastor Rimba, uje utuongoze kwa maombi.
So welcome, Pastor Rimba. You come and lead us to prayers.
Sisi tunatamani kule kusikiliza, wewe utuambie.
We are coveting to listen. You also tell us.
Akisema twendeni maombini kwa hili,
And when he says, we go in prayers because of this, then we are going to pray because of that.
tunaenda kuomba neno hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu Pastor Rimba, utuongoze kwa maombi.
Welcome, Pastor Rimba, and lead us into prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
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 Ni jioni njema tena Mungu wa mama mwanzilishi ametupa
It is a good evening that the God of the founder mother has given us by the prayers of his servant Emmanuel K.
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
Mzungu.
Mungu yeye hachoki yeye.
God does not get tired.
Alisema msiache kusanyika pamoja.
He said that we should not stop gathering together.
Na yeye anafanya bidii
And he is working very hard to strengthen,
kututia nguvu kuhakikisha tumekuja pamoja.
making sure that we have assembled together.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili ibaki wewe na mimi
So it is you and me remaining
sasa kutafuta.
now to seek.
Tumeletwa pamoja
We have been brought together.
ni ibada ya maombi kama mwanzilishi alivyopewa.
It is a service of prayers as the founder was given.
Lakini kwetu sisi ni faida.
But to us it is of great benefit, because before the prayers,
Maana kabla ya maombi mtumishi wa Mungu hupewa hili na hili na lile,
the servant of God is given this and that and that,
nasi tunampa Roho nafasi.
and you are giving the opportunity to the Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kwetu sisi ni faida
That's why to us it's great benefit
tunapokuja mbele za mtumishi wake.
when we come before the servant of God.
Mimi nikiwa hapa ni kwa niaba yake,
While I'm here, I am here on his behalf.
ni chombo tu.
I am just a vessel.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tukiwa vyombo,
So if we are all vessels,
huna lako sina langu,
you don't have your own thing, I don't have my own thing.
lakini lile apewayo mtumishi wa Mungu
But what is given the servant of God
na lile Roho atatupa
and what the Spirit of God will give us
ndilo tutakalozungumza.
is what we are going to talk about.
Amen.
Amen.
Mara nyingine unakuja hapa hujui utaongea nini.
Sometimes I come here not knowing what I'll speak.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno liko mtumishi wa Mungu amepeana,
Okay, the word is there, the servant of God has given it, but you don't know where you are beginning and where you are ending.
lakini hujui utaanza wapi, utamaliza wapi. Lakini ukimpa Roho nafasi,
But if you give the Spirit the opportunity,
yeye anajua utaanza wapi, utamalizia wapi.
he knows where you're going to begin and how you're going to end.
Kwa hivyo hilo si jambo la kujivunia,
So that's not something you should make you proud, or you say that I'm able.
wala useme mimi naweza. Hakuna awezaye
There isn't anybody who is able, and there isn't anyone who is not able.
na hakuna asiyeweza.
Atuwezeshaye ni Mungu wa mwanzilishi.
The one who enables us is the God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tumeletwa mbele za mtumishi wake.
So we have been brought before his servant.
Yeye yuko mbele zetu,
He is before us, and we are all behind him.
sisi tuko nyuma yake. Maana desturi hii ya kuomba kila Alhamisi alipewa mwanzilishi wa kanisa.
Because this manner of prayers every Thursday was given to the founder of the church.
Ndio sisi hatuchoki kuja pamoja,
That's why we don't get tired assembling together, because that is how we were brought up.
maana ndivyo tumelelewa, ndio hatuchoki.
That's why we're not getting tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatuchoki, maana mwana hutenda yale baba anayofanya na mzazi anavyofanya.
We're not getting tired because the child will always do what the father does.
Waswahili walisema mwana umleavyo ndivyo anavyokuwa.
That's why the Swahili people said the way you bring up your child, exactly the way he'll grow.
Ndio sisi nasi hatuchoki desturi hiyo ya kuja pamoja Alhamisi
That's why you don't also forsake the tradition of assembling together every Thursday.
kama tulivyokuwa jana.
As we were here yesterday,
Amen.
amen,
Mtu anakosa kufikia maagano ya Mungu
you are failing to reach the promises of God
maana haachi mapenzi ya Mungu yafanyike maishani mwake.
because you don't give the will of God a chance to happen in your life.
Una mapenzi yako wewe.
You have your own will.
Kwa nini mimi niishi maisha yale?
Why should I live that life?
Na kwa nini mimi nikae hali hii?
And why should I live with this condition?
Si kwamba Mungu haoni uko hali hiyo,
It's not that God is not seeing you are in that condition, but give him a chance
lakini mpe yeye nafasi akufikishe pale unapoona hujafika kwa wakati wake.
so that he may take you where you have not reached at his own time.
Ndio utakuta Mkristo amefika mahali amekata tamaa,
That's why you see a Christian reaching to a point of despairing
maana amejitakia mwenyewe.
because you have wished your own things.
Amejitakia mwenyewe.
You have wanted things for your own.
Sasa pepo anakuambia umechelewa,
So the devil is telling you you are getting late.
watu wamekupita.
People are passing you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hujue ya kwamba lile ambalo waona nimechelewa nalo, si kama Mungu hataki upate,
Not knowing that that thing that you are seeing, which you are getting led with, it's not that God does not want you to get it, but then its time is not yet come.
wakati wake bado. Na kama unaona wakati wake umepita,
And if you think that time has passed, then seek as to why it has passed.
basi tafuta umepita kwa nini? Kizuizi ni nini cha wema ule ambao wewe unaona umekosa
What is the hindrance for that goodness, which you see that you have failed to get, and you'll be having it?
na ingekuwa unavyo? Sasa tafuta kujua kizuizi ni nini.
So you seek to know as to what is the hindrance.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ikiwa Mungu alipanga uwe na kile kitu
But if God planned that you should have that property
wakati wewe unaoona,
at the time that you are seeing,
basi hata kama kuna kizuizi,
so even if there is any hindrance,
Mungu angekuonyesha tengeneza lile na lile,
God will show it to you that amend that and that, because the time of that thing has come.
maana ni wakati wake umefika. Kwa hivyo si kwa sababu kuna kizuizi, maana hata kile kizuizi nacho kama ni wakati wake, Mungu atakuonyesha
So it is not because there is a hindrance. Even the hindrance is there. But if the time has come, God will show it to you
kizuizi ni kile, ili atimize hilo kwa wakati wake.
that is the hindrance, so that he can fulfill that thing at his own time.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akasema msiache kumuomba Mungu
And that's why he said, do not fail to pray to God,
wala msikate tamaa.
and neither should you faint.
Mahali mtu anakata tamaa ni kwa sababu ameona amechelewa.
A place where you are fainting is because you see that you are getting late.
Anaona nimechelewa, muda huu nilionao huu unafaa niwe na kile
You see that you are getting late. At this time, I'm supposed to be having that.
na kile, ataikaa niwe nimefika pale.
I'm supposed to be having that. I'm supposed to have gone to that far.
Ndio sasa unaona Mungu hayuko.
So that's why you see there is no God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu anasema yeye si dhalimu,
But God is saying he's not unjust
hata sahau kazi ya mtu.
until he forgets the works of anybody.
Iwe yeye alikupangia uwe na ufike mahali pale,
If he planned that you should go that far, but he has not taken you to that place, how is he unjust to you?
lakini hajakufikisha, awe dhalimu kivipi? Na alisema yeye ni mwaminifu aliyewaita, naye atafanya.
And he said, he is faithful, the one who called you, and he will fulfill.
Ukisoma Wathesalonike hapa anasema hivi,
If you read from the book of Thessalonians,
yeye aliyewaita ninyi ni mwaminifu, naye atafanya.
the one who called you is so faithful, and he will fulfill.
Lile hajafanya atafanya, maana yeye ni mwaminifu.
The thing he has not done, he will do, because he's so faithful.
Kwa nini asifanye?
Then why should he not do it?
Na sisi ni baba, na baba na wanawe anawawazia mema.
And to us is our Father. And the Father and the children, he also thinks about the children.
Sasa pengine hajafanya, maana sisi tumekataa kuwa wana kwake.
So if he has not done, it is because maybe we have refused to be children to him.
Tuna mwenendo usio wa wana, tuna misemo isiyo ya wana, tuna matendo yasiyo ya wana.
We have a man of life that is not for a child. We have a man of talk that is not for a child. We have deeds which are not for a child.
Lakini tujaliwe tu kuwa wana, tufanye yaliyo ya wana.
But if we are unable to be a child, to be children and do according to children, hallelujah.
Haleluya! Maana mwana anayeishi nyumbani mwa wazazi wake
Because a child living together with his parents,
na anafanya yale yaliyo ya wazazi wanataka,
and he does according to the will of the parents,
hata kabla hajasema mimi nguo imeisha au kiatu kimeisha, kwa sababu anaridhisha wazazi,
even before he says that my garment is worn out, or maybe the shoe is worn out, because you are making your parents happy,
huyo mzazi anasikia kuhimizika,
the parent is urged that this child, his garments are worn out.
huyo mwana mavazi yake yameisha huyo. Hata si mpaka adai,
So you don't have to request that,
maana ana kazi za wana,
because you are working as a child.
ana kazi za wana,
You are working as a child.
ana matendo ya mwana,
You have the deeds of a child.
ana utiifu,
You have that obedience.
anaagizika, anafanya mapenzi ya mzazi.
You are commandable. You are doing the will of the parents.
Hata hajasema mimi na njaa,
So before you say, I'm hungry, already the parent knows my child is hungry.
mzazi anajua huyu mwana ana njaa. Tunaona amebandika jiko,
So you find that he's preparing the jiko because he knows that my child is hungry.
anajua mwanangu huyu ana njaa huyu. Haleluya!
Hallelujah.
Na anajua pale amefika amechoka.
And he knows that to that extent he's very tired.
Anamwambia pumzika kwanza.
So he tells him, get rest fast.
Ah, wacha nifanye tu.
Or let me continue doing.
Amen.
Amen.
Ah, pumzika, njoo ule chakula.
No, get rest. Come here and eat food.
Lakini yule mkaidi,
But the one who is unjust,
hata baba ashughulike yuko wapi, amechelewa kuja kwa nyumba haulizi,
even the father does not take any concern where is he. He is getting late or he's come late to the house, but the father is not concerned.
maana aweko hakuna tofauti,
Because if he is there, there's no difference.
na hayuko hakuna tofauti.
And he's not there, there is no difference.
Hata ni heri vile hayuko kwanza,
In fact, it is more better if he's not there.
maana akiweko ni mzigo.
Because when he's there, he's a burden.
Amen.
Amen.
Watoto wengine husema
That's why some other children say,
kila mama atakalo ni mimi tu.
anything that my mother wants, send me.
Mariamu uko wapi njoo?
Mary, where you come?
Mariamu uko wapi njoo?
Mary, where you come?
Sasa mimi nasikia kuchoka, wengine wako ni mimi tu.
You say, I'm getting tired. There are others, but you are sending me always.
Ukiona jina la mwana liko kinywani mwa mzazi,
If you find that the name of a child is in the lips of the parent, that means you are a loved child.
huwa mwana mpendwa, mwana mpendwa, unaridhisha mzazi.
You are making your parents happy.
Mwingine yuko hapa lakini anaita wewe, yuko wapi?
Another one is there, but he's calling you.
Njoo. Enda dukani, osha sufuria, maana kazi zako zinapendeza Mungu.
Go to the shop. Wash the utensils. Because your works are pleasing the parents.
Lakini mwana aliye mjinga asema sasa mama au baba, kila kazi ni mimi tu na wengine wako.
But a child that is a fool, you say, my father or my mother, you are giving me every work and there are others here. Oh no.
Amen.
Amen.
Anakupendelea hivyo maana uko moyoni mwake.
That is favoring you because you are in his heart.
Ni baraka.
That is a blessing.
Furahi, tumika kwa furaha,
Rejoice. Work very peacefully
maana una radhi ya mzazi.
because you have the favor of the parent.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo hivyo ambavyo kila kazi ni Yohana yuko wapi, hivyo hivyo hata akienda sokoni, anapoona kitu cha kufaa mwana,
The way that every work is John, where is John? The same way when he goes to the market, when he sees the garment that is good for you,
anayemjia kwanza usoni mwake ni mwanangu fulani,
the first child that comes to his face is you, and others after you.
ndio wengine baadaye. Amen.
Amen.
Haleluya. Hata utaona ametoka huko madukani huko, akirudi
Hallelujah. So you see her carrying from the market coming back home.
atapeana, wewe shika hiki hiki na hiki.
He'll take this and this and this.
Lakini yule yule ambaye ndiye anaridhisha,
But the one who is making him happy,
utaona zawadi yake ni tofauti na wengine.
you see that his presence is different with the others.
Ah, mama mbona huyu umemfanyia hivi na huyu
Oh, mother, why have you done this to him?
wacheni.
You just leave it.
Ninyi nanyi mtapata kesho.
You are also going to get tomorrow.
Maana huyu zawadi yake atakana iwe tofauti na wengine.
Because his presence is needed or wanted to be different with others.
Maana ni mwana mpendwa.
Because he's a beloved child.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndivyo sisi tulivyo mbele za Mungu wetu.
And that's exactly how we are before our God.
Alitupenda akamtuma Yesu mwana wa pekee
He loved us and sent Jesus, the only begotten Son, so that we may be saved.
ili tuokolewe. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa kazi iliyoko kwetu ni kutenda ya wana, kufanya yale ya wana, Kufanya yale ya wana, basi kuacha mapenzi yetu tuje kwa ya Mungu.
So what we have to do is to do as children. To do as children. To do as a child. That's all. Forsaking our own will and come to the will of God.
Hata ukachelewa mema, mema yako yatakuja.
Even if you get late in getting the good things, but they are still there for you.
Hata ukachelewa kuokoka mahali, kuokoka kwa kutakuja tu.
Even if you are getting late in getting salvation, but the salvation is there for you.
Ndio anasema hatulegei wala hatufi moyo.
That's why he's saying, we are not relaxing, or neither are we fainting.
Amen.
Amen.
Ijapo mwili wetu waonekana tunachakaa kwa mwilini, twachakaa kwa maneno ya mwili,
Even though our body, we are wearing out because of things of the flesh, but in the spirit,
lakini rohoni tunatiwa nguvu mpya, maana tuna imani ya yeye aliyetuita ni Mungu wa mwanzilishi
we are strengthened afresh because we have faith in him who called us and he's thinking good of us.
na anatuwazia mema. Amen.
Amen.
Ndio anasema Paulo, hatulegei sisi,
That's why Paul is saying we are not laxing.
hatulegei hata tukose kufanya ya Mungu.
We are not laxing and fail to do the will of God.
Kwa sababu mwilini hakuna mema, nyumbani hakuna mema, maishani hakuna ya amani.
No, because in the flesh there is no good thing, or at home there are no good things. In our life there isn't anything peaceful.
Hayo hayatuvunji moyo, hayo hatuyaoni hayo sisi, tunaona yale yasiyoonekana kwa imani,
That one does not discourage us. We are not seeing that. We are seeing those things which are not seen by faith.
mema aliyotuahidia Mungu.
The good things that God promised for us.
Ndio maana hatulegei.
That's why we are not laxing.
Ukiona mtu amelegea ni kwa sababu amenyang'anywa kuona wema wa Bwana Yesu.
If you find anybody laxing, it's because he has seeing the goodness of Jesus has been taken away from him.
Lakini sisi katika Bwana Yesu
But we in the Lord Jesus Christ, we are victorious because he was also victorious.
tuwashindi, maana yeye alishinda. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa Mkristo, haleluya,
So any Christian, hallelujah,
utakayoyapata maishani mwako na kuyapokea maishani mwako ni yale unayoyakiri katika kinywa chako, ni yale unayoyakiri moyoni mwako.
what you're going to get in your life and receive in your life are those things you are confessing with your mouth. Are those things you are confessing in your heart.
Amen.
Amen.
Hayo hayo ndio yatafanyika maishani mwako.
The same things will come to pass in your life.
Unakiri kupona, utaona kupona kumekuja.
You are confessing healing, you find healing is coming to you.
Unakiri utapata amani, japo hakuwa amani haiko, kesho utaona amani imekuja.
You are confessing getting peace, even though peace is not there. But then tomorrow you find that peace has come to you.
Amen.
Amen.
Maana kukiri kwa moyoni mwako
Because confessing by your heart, you find that peace is coming now.
unaona amani iko. Huwezi kupewa kitu ambacho wewe mwenyewe ukiamini,
You cannot be given something that you don't believe in, that it comes to you by bad luck.
ati kije tu bahati mbaya kije kwako.
No.
Vile moyo wako unavyoamini vile unapotembea, unapofanya maneno yako, yale unayoamini pale moyoni pale na yale ukirio pale moyoni pale.
Exactly the way your heart believes. When you're walking, when you are doing your affairs, exactly what you believe in your heart and what you are confessing in your heart.
Je, wakiri kuokoka?
Are you confessing salvation?
Hayo hayo ndio yatafanyika maishani mwako,
Exactly that's what will come to pass in your life.
hayaji mengine tofauti.
Doesn't come another different thing.
Amen.
Amen.
Kuna kutofaulu pale, lakini moyoni wasema nitafaulu tu, maana Bwana Yesu aliniitia mema, aliniitia kufaulu.
There is no success there, but in your heart you are saying, I'll be successful because Jesus Christ called me for good things. He called me for success.
Sasa huoni kule kutofaulu, waona kufaulu, maana Yesu alikuja ili ufaulu.
So you are not seeing that lack of success. You are seeing success because Jesus came for you to be successful.
Utaona kesho,
Then you find tomorrow.
kesho utaona kufaulu kumekuja,
Tomorrow you find that success has come to you.
hakuji tofauti.
It doesn't come differently.
Amen.
Amen.
Ndio tukafundishwa hapa na mtumishi wa Mungu.
And that's why we were taught here by the servant of God.
Wewe unaona nini
What are you seeing?
moyoni mwako? Waona nini?
In your heart, what are you seeing?
Waona kuokoka au waona kuanguka?
Are you seeing salvation or you are seeing backsliding?
Sasa kule kuona kwako kule,
So according to your sight, there is fighting in the house.
vita viko nyumbani kweli, hampatani na mume, lakini waona kupatana kesho au waona kuachwa.
You are not in agreement with the husband. But then you are seeing an agreement tomorrow, or you are seeing to be separated from your husband.
Sasa kule kuona kwako ndiko kutakakotimia kesho, hakuji maneno tofauti.
So according to your sight, is exactly what will come to you tomorrow. It doesn't come another different thing.
Amen.
Amen.
Maana anasema utapata kadri ya ulivyo navyo.
Because he's saying, you will get according to what you have.
Una yapi moyoni mwako?
So what do you have in your heart?
Yaliyo moyoni mwako ni yapi?
What is in your heart?
Ni amani?
Is it peace?
Amani itakuja,
Then peace will come to you.
haiji kitu tofauti.
It doesn't come another different thing.
Hiyo ndio inaitwa imani.
That's what is called faith.
Amen.
Amen.
Una yapi moyoni mwako?
What do you have in your heart?
Waona nini moyoni mwako?
What are you seeing in your heart?
Ndio mimi nilikuwa na magonjwa sugu hapa, sugu,
That's why I had chronic diseases here.
lakini nasema
But I'm saying,
Anitoe huko kunaitwa Pingilikani.
Taking me from Anglican.
Nimepingilika tayari katika mabaya, ni magonjwa ndio niko nayo.
I have already rolled from there. In all evil things, I now have diseases.
Anitoe huko mpaka nije nione missionary ndiye huyu anahubiri habari njema na wahubiri wake.
So he takes me from there until I come here and see the missionary. He's preaching the good news and his preachers.
Tena nife hapa na magonjwa ya laana,
And again, I die here with diseases of a curse.
nife hapa na asma na kaswende za laana, siangeniwacha huko basi
I die here with asthma and syphilis of a curse. Then he would have left me there.
nisijue kuna kuokoka.
That I wouldn't have known salvation.
Amen.
Amen.
Naumwa kweli,
So I am sick really, but I'm saying no, I will be healed.
lakini nasema hapana, nitapona. Siku moja sitaona vita hivi tena.
One day I'm not going to see this fighting again.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakiri kupona.
I'm confessing healing.
Ninasema kule moyoni, hata ile dhambi shetani anayonishtaki nayo mbele za Mungu, damu ya Yesu ilifuta dhambi hiyo,
I'm saying in my heart, even that sin, the devil is accusing me before God. The blood of Jesus took away that sin.
na kwa kupigwa kwake nilipona.
And by his stripes, I was healed.
Na naumwa.
And I'm very sick.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe kuona huko na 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 kuona huko, nikaona kupona pale na kupona pale na kupona pale.
So that seeing, and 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 that seeing. Then I saw the healing there, and the healing there, and the healing there.
Wewe unaona nini jamani?
So what are you seeing, my dear?
Amen.
Amen.
Wengine mnaishi kwa kuonewa na mahubiri tu.
Some are living because you are the preacher seeing for you.
Dada, amini wewe, vita hivi vitaondoka, shida hii itaondoka.
Oh, sister, believe, or this fighting will go away, or this problem will go away.
Unakuonewa na wengine, lakini ukiondoka pale huna kuona kuliko kwako.
Some other people are seeing for you. But when you leave that place, you don't have your personal sight.
Amen.
And you are worried always.
Wewe una wasiwasi tu, inaonekana ugonjwa huu utanikufa, nitakufa nao, inaonekana mashaka haya ndio yataniondoa duniani.
Looks like this disease, I'm going to die. It looks like these problems will take him out of the world.
Amen.
Amen.
Utaona yako pale hayaondoki kweli.
So, and you see the problems are there with you.
Amen.
Amen.
Maana waona kuondoka na hayo.
Because you are seeing dying with those diseases or problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuona kwako huko.
So according to your sight.
Tusomee hapo ni wapi pale Isaya. Amen.
Amen.
6
Isaiah 6.
ni Isaya yule.
Elisha.
Wafalme wa pili 6.
King.
Si Isaya. Akamwambia, waona nini?
He told him, what are you seeing?
Nimeona majeshi yamezunguka.
I have seen armies surrounding us.
Sisi tumeisha, sisi tumeisha jamani, tumeisha.
We are finished now. We are finished now.
Amen.
Amen.
Mtumishi akasema, Mungu, tusomee mstari wa 15.
The servant said, no.
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wamezingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
And when the servant of the man of God was risen early and gone forth, behold, an host compassed the city, both with horses and chariots. And his servant said unto him, Alas, my master, how shall we do? And he answered and said, Fear not, for they that are be with us are more than they that be with them. And Elisha prayed and said, Lord, I pray thee, open his eyes that he may see. And the Lord opens the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire around about Elisha.
Amen.
Amen.
Yeye anaona kuangamia, yeye
So he was seeing destruction.
anaona kumalizwa,
He's seeing that destruction.
haoni usalama.
He does not see the safety.
Anamwambia mtumishi, tumeisha sisi.
He's telling the servant, we are now finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mtumishi wa Mungu Elisha yeye
But the servant of God, Elisha, said, he doesn't see that we are finished.
haoni kwamba tumeisha. Amen.
Amen.
Anaona usalama mkuu.
He's seeing a great security.
Akajua huyu amenyang'anywa macho ya kuona huyu.
So he knew this one, his sight has been taken away from him.
Yeye anaona kuangamia huyu.
Now he's seeing destruction.
Hajui Mungu tuliye naye ni mwenye uwezo kuliko wao na silaha zao wote.
He doesn't know the God that we have is so powerful, more than them with their weapons.
Akamwambia yeye Mwenyezi Mungu, mfungue macho huyu mtumishi huyu, hapa wewe kuona uwezo wako
So he told, oh God, open the eyes of this boy, that he may be able to see you are mighty, according to how you are so mighty.
ulivyo mkuu. Akafunguliwa macho.
So his eyes were opened.
Kumbe hilo jeshi lililozunguka,
And really, the army that was surrounding them,
hata lile naloliona liko nje ya ukuta,
in fact, the one he's talking about is outside the fence.
lakini hapo ndani hapo ni magari ya moto yanawaka.
But inside them, there are horses of chariots.
Sasa wavuke moto ndio hata afikie Elisha.
So for them to cross the fire and come to Elisha.
Amen.
Amen.
Akapata imani, akajisikia yuko salama.
So he got the faith. He felt that he was very, very secure.
Na hivyo ndivyo Mkristo hata leo, mpaka ujaliwe moyoni mwako kuona Mungu ni mkuu na mwanawe Yesu.
So that's how exactly how a Christian should be. You must be enabled in your heart to see that God is so mighty together with his son Jesus Christ.
Wewe binafsi yako ujaliwe moyoni mwako kuona Bwana Yesu alimaliza kazi.
You personally, that you are enabled in your heart to see Jesus Christ finished all the work.
Amen.
Amen.
Ujione uko salama katika Bwana Yesu.
Then you see yourself, you are very safe in the Lord Jesus.
Ndio jana nikakwambia mwingine yuko anajiona yuko salama,
That's what I told you yesterday. Another one is there, he's seeing very secured.
hata shida ikaja anajisikia yuko salama,
Even if a problem comes, you feel that you are secured
maana anaona hela yake ndiyo ile anayo pale na akaunti yake na hela zile, ndio anajisikia yuko salama.
because you see you have your money there and your account has that money. That's why you feel you are so secured.
Amen. Si kwa sababu anaona uwezo wa Bwana Yesu alio.
Amen. Not because he's seeing the mightiness of the Lord Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini heri yule ajisikiaye yuko salama, maana Bwana Yesu alisema imekwisha.
But blessed is that one who feels so secured because the Lord Jesus said that it is finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekwisha.
It is finished.
Basi nikajaliwa kuona hivyo mimi.
So I was unable to see that.
Na nikisimama kumsifu Mungu ni kama niko salama kila mahali.
And when I stand here to praise God, it is like I am very safe everywhere.
Amen.
Amen.
Na msifu kwa imani,
I praise him by faith while weeping
huku machozi yananitoka ya kuona ukuu wa Mungu.
of seeing the mightiness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Namkiri Mungu amwanzishi mwenyewe hapa moyoni.
I'm confessing the God of the founder mother in my heart that you never called me to die with diseases of a curse.
Wewe hukuniita nife na magonjwa ya laana, na kufa hakuji kwa sababu ya kuumwa,
And death does not come because one is sick.
ni agano lako.
It is your promise.
Hata mtu amekula amekaranga,
You can even eat a fried.
kama kufa kuko utakufa tu.
If dying is there, you are going to die.
Amen.
Amen.
Lazaro amekufa, hata ameanza kuoza, hata watu wamekaa kando.
Lazarus was dead. In fact, he was now decaying. People were now staying away from him.
Bwana Yesu akaja,
Jesus Christ came.
wakamwambia ananuka, ni siku ya nne.
They told him, he's thinking this is the fourth day.
Yeye akasema nipelekeni, mmemweka wapi?
But he said, take me there. Where have you laid him?
Wakasema anaenda wapi yule?
Then they say, where is he going?
Na aliitwa hakuja.
And he was called, he never came.
Sasa anaenda fanya nini kaburini?
Now, what is he going to do in the grave?
Martha akasema mwacheni aende yule, maana yule lolote asemalo Mungu atampa.
Then Martha said, you leave him to go, because that one, whatever he says, God will grant it to him.
Kule kuchelewa kwake si kitu,
His get or coming late here is nothing.
yeye ana uwezo.
He has the power.
Amen.
Amen.
Kukawa na mmoja hapo aonaye Yesu ana uwezo, amechelewa kweli, lakini yeye ana uwezo wa lolote ambalo laweza fanyika.
So there was one there who was saying Jesus has the power. Even though he has come very late, but then he has the power. And whatever he prays can happen.
Amen.
Amen.
Huyu mmoja huyu ndiye akafanya ndugu yake afufuke.
So one, because of that one, made his brother to be resurrected.
Maana yeye anamuona huyu Bwana Yesu huyu, ijapo kweli alichelewa kuja, alipoitwa kuponya ndugu yetu, ela atakalomuomba Mungu wake Mungu anaweza kufanya.
Because he was seeing Jesus Christ, even though he has come very late, when he was called to come and heal our brother. But whatever he prays from his God, God will do it.
Akasema muacheni,
So he said, leave him alone.
Lakini wakamfuata nyuma.
But then they followed him behind.
Sijui mjomba wetu atamfanya nini.
I don't know what he's going to do with our uncle.
Na sisi tulizika tayari, tukafanya kimila chetu tukamaliza.
And we already buried him. And we did our tradition and finished.
Sasa yeye anataka kwenda fanya nini na alichelewa?
And what does he want to go and do there? And he came here late.
Lakini wacha tuendeni tukaone atafanya nini.
But all the same, let us go and see what he's going to do.
Ajabu, wamesimama kando kule, maana wanajua siku ya nne mtu ameanza kunuka, mifupa imeanza kuachana na nyama.
But wonderfully, they were standing somewhere there because they know the fourth day, then that man must be stinking. The body is now decomposing.
Amen.
Amen.
Haya, ajabu, anawaambia fungueni jiwe.
But something wonderful, they told him, roll the stone.
Na makaburi ya siku hizo hayawekwe michanga,
And graves those days were not filled with soil.
ni jiwe tu lawekwa pale.
You just have to place a stone on top.
Anasema fungueni jiwe, akasema ha, jiwe tena jiwe.
So he said, you roll away the stone. Again the stone.
Anasema fungueni jiwe.
Then he said, you roll the stone. Then what is he saying?
Anasemaje huyo? Anasema fungueni jiwe.
He's saying you roll the stone.
Ela anajua ni siku ya ngapi huyo?
Does he know the day, the fourth day?
Ni siku ya nne, saa hii mtu ananuka.
It is the fourth day. The guy must be stinking. The body is stinking.
Martha akasema
Then Martha said, no, you just open it.
fungueni, fungueni, maana yeye
You just open it. Because he
ana uwezo.
has the power.
Amen.
Amen.
Wakaenda wakasema wacha tuone.
So they went there and said, let us see.
Nafikiri hawakushikana mkono, pengine walifanya kukanyaga tu, wakalivingirisha tena, wakaondoka mbio upepo
They never lifted the stone with the, maybe they pushed with their legs, and they left very quickly.
na mvuke ukaja wa kuoza,
And the vapor came to them with a lot of stink.
lakini yeye hakuondoka pale.
But he never left that place.
Wakamwangalia atafanya nini.
They looked at him, what he was going to do.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaita Lazaro, toka.
Then he called Lazarus, come out.
Wakaona mtu anapanda steps, maana makaburi alikuwa na step, mpaka akapiga saluti.
Then they saw somebody coming up the stairs, climbing the stairs.
Amen.
Amen.
Wakaanza tena kurudi nyuma tena,
Then again they began moving backwards.
wakawaambia msirudi nyuma, mfungueni sanda,
Then he told them, do not move backwards. You take away the dead clothes and take him home and give him porridge.
mwende naye nyumbani mumpe uji. Wengine wanaona kama kiwiliwili ni kweli au ni uongo, wakiangalia ni kweli Lazaro.
Then some were saying, like, this is a magic or what? But when they looked around, they saw this is Lazarus.
Anawaambia Bwana asifiwe wa ndugu.
Then he was telling them, praise the Lord, brothers.
Siku ya nne.
The fourth day.
Amen.
Amen.
Sasa Yesu huyo huyo ndiye tuko naye leo, ana uwezo huo wa kufufua.
So the same Jesus is the one we have today. He has the same power.
Hey. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ujaliwe kuona lile lako lile na ile shida yako si kitu, uone uwezo wa Bwana Yesu.
So may you be unable to see your own thing, and your problem is nothing. You see the mightiness of Jesus Christ.
Ikiwa aliweza kumtoa Lazaro siku ya nne ameoza na uhai ukarudi, damu zikatembea, nyama iliyokuwa imeanza kuoza ikashikamana na mifupa tena, nyama hiyo imeanza kuoza ikawa mbichi, mishipa ikajaa damu.
If he was able to resurrect Lazarus the fourth day when he was decomposing, and the blood began running, and the flesh that was decomposing came together and clinged to the bones, that flesh that was decomposing became fresh, and the muscles were filled with blood.
Sasa pale mahali pameoza kwako ni nini?
So what is that place which is rotten in you?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nilikuwa na kaswende,
That's why I had syphilis.
nimeoza, lakini nasema kuoza kwangu si kitu.
I was rotten. But I'm saying my rot is nothing.
Kama Lazaro alioza
If Lazarus was decomposing and Jesus put in life, even to me, hallelujah.
na Yesu akatia uzima, hata mimi. Haleluya. Kupona kukaja 2014.
Healing came 2004.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa ujaliwe wewe mwenyewe kuona hivyo, si mhubiri akuone.
So may you be unable to see that. Not the preacher to see for you.
Wengi makanisani wanaishi kwa kuonewa na wahubiri.
Many in the churches are living because the preacher sings for them.
Muwafundishe kila mmoja ajaliwe kuwa na imani yake mwenyewe.
You have to teach them, everyone to be unable to have his personal faith.
Haitawafaa sisi kuwatia moyo tu.
It is not important for you to encourage them.
Dada amini, akienda kulala asubuhi, akiamuka bado anaangalia zile shida.
Sister, I believe. When you go to sleep in the morning, you wake up, you are still looking at the problems.
Haya, jana pastor ameomba, hata kupinga pepo hajui.
Pastor has prayed. You cannot even oppose the devil.
Amen.
Amen.
Kesho ndio uona ni mashauri yasiyoisha umakati.
Tomorrow, that's why you see counseling every time with Not ceasing.
Ukimaliza ibada, wale wale wa zamani wale wale, hata mgeni yuko hapa atawekwa kando,
After the end of the service, the same old Christians, even the stranger is there, but will be put aside.
na shida ni zile zile, matatizo ni yale yale.
And the problems are just the same. The problems are just the same.
Hata utafikiria wewe umehubiri injili ambayo haijahubiriwa hapa,
You think that you have preached a gospel that has never been preached there.
wanakudanganya.
They are deceiving you.
Utafikiria umejaa Yesu, wanakudanganya.
You think that you are filled with Jesus, but they are deceiving you.
Hata ukiomba ndio wa kwanza kupiga nduru, na ni uongo mtupu,
When you pray, they are the first one to shout. And that is all lies.
uongo mtupu.
That is all lies.
Mimi tangu hapo sipendi.
To me, I don't like that.
Ndio mtumishi wa Mungu mchungaji alikataa hapa, watu wanaanguka humu, akasema sitaki na nione mtu anapiga nduru hapa.
That's why the servant of God, the pastor here, refused. People are falling down here. He said, no, I don't want that. Let me see somebody shouting here.
Hamkuona akisema siku moja hapa?
Didn't you hear him saying it one day here?
Amen.
Amen.
Siku moja alikataa hapa, akasema nisikie mtu hapa, na nisikie mtu hapa hapa anaanguka kila siku.
One day he refused here. Let me hear or see somebody falling down here.
Amen.
Amen.
Kesho ni yeye yule, kesho ni yeye yule.
Tomorrow you are the same person. Tomorrow you are the same person.
Kama ile mara ya kwanza ilikuwa ni pepo anatoka, si kesho unachangamka unashukuru Mungu.
If this is the first time, it was the demons going out. Then tomorrow you are cheering, praising God.
Akasema haya, nisikie mtu.
Then he said, let me hear somebody.
Haya, watu wakaokoka.
Then people got saved.
Anahubiri, anasema tumwambie Mungu asante, tumsamehe, na wakiondoka wamepona.
He's preaching. And then he says, let us tell Jesus, thank you, forgive us. And when they go away, they are healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka leo mtumishi wa Mungu anahubiri.
Even today, the servant of God is preaching.
Haleluya!
Hallelujah.
Wafundisheni watu wawe na imani kwa Mungu.
You teach people, they should have faith in God.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Surely.
Wajaliwe moyoni
That they should be enabled in their hearts to see Jesus Christ is so mighty more than their problems.
kuona Bwana Yesu ni mkuu kuliko shida zao. Wapewe kukiri Yesu ni Bwana.
They should be able to confess that Jesus is the Lord.
Amen.
Amen.
Wasikiri shida zao.
They should not confess their problems.
Amen.
Amen.
Kwa kupigwa kwake Bwana Yesu mimi nimepona.
By the whipping of Jesus Christ, I am healed.
Kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
By the whipping of Jesus Christ, I am healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja alitumwa kanisa hapa
So one day I was sent to a church here in Mombasa.
hapa Mombasa hapa. Kakaa na ndugu mmoja ananiambia, Pastor, nashukuru mchungaji amekutuma kwa ajili yangu.
I sat down with a brother. He's telling me, Pastor, in fact, I think the pastor sent you because of me.
Leo ndio umekuja kuniokoa wewe.
Today, you have come to save me.
Nikawaza injili zilizo na watu wa Mungu hizi,
Then I thought, all the gospel we have, the people of God, all the preachers who have come here, and I'm also saved because of them.
na wahubiri waliokuja hapa, hata mimi nimeokolewa na wao. Kama ni mashauri watakaa na wewe hata usiku mpaka saa 5.
If it is counseling, they're going to stay with you even at the middle of the night.
Ela mimi ndimiliwe nimekuja kumuokoa huyu leo. Haya, nikamwambia haya, nimekuja kuokoa kwa yapi?
But then I have the gospel to come and save this brother today. I told him, okay, what have I come to save you with?
Akasema hili tangu niokoke sijalisikia,
He said, from the time I got saved, I haven't heard this.
na hili nalo sijalisikia.
And I haven't heard this also.
Yaani wewe tangu uhubiriwe miracle hii, haya leo ndio nimeyanena mimi yewe.
That means from the time you start preaching this miracle, I am the first one to speak these things.
Haya, mwambie Mungu asante.
Okay, tell God thank you.
Haya, nikatoka hapo nikatumwa kanisa nyingine.
Then I left that place. I was sent to another church.
Baada ya mwezi mmoja nikaregeshwa hapo tena.
After 1 month, I was taken back there.
Huyo huyo tena akaja tena akasema, leo asante Mungu wa mama mwanzilishi kwa wewe kuja hapa, kwa wewe kutumwa hapa, umekuja kuniokoa.
The same brother again, he came to me. He said, today, today, thank you, God of the Founder Mother, because of your coming here, because of you being sent here. You have come here to save me.
Maana hayo umezungumza haya yamefundula maneno ndani mwangu ambayo sijayaona.
Because what you have said here today, they have opened things in my life that I have not seen.
Haya, asante ndugu kwa kuokoka.
Thank you, brother, for the salvation.
Haya ni yapi hayo?
Okay, what is that?
Yeye amesahau kwamba alikaa na mimi.
He has forgotten that he sat down with me.
Nilipomsikiliza yale yale aliyosema siku ile ameokoka nayo, ndio hayo hayo kabisa akayarudia tena.
When I listened to him, the same things that he talked to me that he was saved with, they are the same things which he was repeating again.
Nilimsikitikia sana.
I was so sad, sorry for him.
Amen.
Amen.
Nikasema Mungu msaidia huyu ndugu.
Then I said, God, assist this brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Amenyang'anywa imani kwa Mungu.
Faith has been taken away from him.
Sasa anapelekwa huku na shetani tu.
Now he's taken this side and this side by the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayuko tena duniani, alienda kupumzika.
He's no longer in this world. He went to get rest.
Lakini nilimsikitikia sana.
But I was so sorry for him.
Sikumwambia kwamba haya maneno tunaambia tayari.
I didn't tell him that he already told me these affairs, but I was so sorry for him.
Nilisikia huzuni kubwa sana. Ambia haya, amini Mungu tunakuombea, Mungu atakuokoa.
Then I told him, believe in God, we are praying for you. God will save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajajaliwa kule moyoni, hata ameungama kuamini dhambi zangu hizi zimechukuliwa, hata ziwe nyekundu, Bwana Yesu amenisamehe.
He has not been enabled in his heart, even though he has confessed that to believe that my sins have been taken away, Even though they are red, but Jesus has forgiven me.
Sasa aendelee kuamini nimesamehewa, ijapo shida iko pale, ijapo udhaifu uko pale, amini shetani umeshindwa, kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona.
So that he continues believing that I'm forgiven. Even though the problem is there, even though the weakness is still there, but to believe the devil, you are defeated. By the stripes of Jesus, I'm healed.
Hizi laana Yesu amechukua, maana Yesu alisema ijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama sufu, zitakuwa nyeupe kama theluji.
All these curses are taken by Jesus because Jesus said, even though they are red as scarlet, they will be white as snow. They will be white as snow.
Imani mtu awe nayo mwenyewe.
You should have your personal faith.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Au sivyo tunafanya kazi ngumu makanisani.
Otherwise, we shall be doing a very difficult job in the churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu hawa wasiokomaa hawa ni watu wanaishi kwa imani za wahubiri.
These people are not maturing. They are living because of the faith of preachers.
Amepata kitu maana mhubiri ameomba tu, lakini akiondoka pale hana imani iliyo yake, hana tumaini iliyo lake, hajui kupinga shetani.
You've got something because the preacher has prayed. But when the preacher goes away, you don't have your personal faith. You don't have your own hope. You don't know how to oppose the devil.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sivyo?
That is not the case.
Tusomee tena hapo hapo.
You read for us again the same place.
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
And when the servant of the man of God was risen early and gone forth, behold, an host compassed the city, both with horses and chariots. And his servant said unto him, Alas, my master, how shall we do? And he answered, Fear not, for they that be with us are more than they that be with them. And Elisha prayed and said, Lord, I pray thee, open his eyes that he may see. And the Lord opened the eyes of the young man, and he saw. And behold, the mountain was full of horses and chariots of fire round about Elisha.
Amen.
Amen.
Watu wafunguliwe macho jamani.
So people should be opened, the eyes.
Wapewe macho ya rohoni kuona uwezo wa Bwana Yesu.
That they should be given the spiritual eyes to see the mightiness of Jesus Christ.
Ikiwa alimfufua Lazaro kutoka kaburini, ni siku ya nne ameanza kuoza.
If he resurrected Lazarus from the grave, and it was the fourth day, he had begun decomposing, then what is your problem?
Shida yako ni nini? Kuoza kwako ni nini?
What is your decaying?
Kutofaulu kwako ni nini?
You are no success. What is that?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Anaweza.
He's able.
Anaweza.
He is able.
Anaweza.
He is able.
Anaweza.
He is able.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku ya nne
The fourth day,
akatoka kaburini huo.
and he came out of the grave.
Wengine wakaamini, wengine wakasema
Then some believed, and some said, no,
huyo Lazaro tumrejeshe na kaburini
let us take the Lazarus back to the grave and together with Jesus Christ, because many people will believe.
na huyo Bwana Yesu. Maana wengi wataamini, wakutokuamini hao wako hao, hata ishara ikafanyika,
So those who don't believe are also there. Even if a sign is done,
maana wao ni wakutokuamini.
because they're already there, not believing.
Lakini wengi wakaamini kwa muujiza huo, wakamwamini Bwana Yesu, wakaokoka, kanisa likaongezeka kwa walioamini.
But many people believe because of that miracle. They believed in Jesus Christ and they were saved. So the church multiplied because of those who believe.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Surely.
Kwa hivyo ujaliwe kuona ukuu wa Bwana Yesu.
So, may you be enabled to see the mightiness of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida yako si kitu, kutofaulu kwako si kitu, lakini ili upate, je, wewe mwenyewe waona kupata kule moyoni?
Your problem is nothing. Your lack of success is nothing. But for you to get, are you seeing getting in your heart?
Hakutakuja kupata, maana pastor amesema.
Getting will not come to you because the pastor said it is you personally to see the getting.
Wewe mwenyewe waona kupata, maana utakayoyapata ni yale uonayo wewe mwenyewe binafsi moyoni mwako,
Because what you are going to get is what you see personally in your heart.
si yale unayoonewa na mwingine.
It's not what is another person seeing for you.
Amen.
Amen.
Utakayoyapokea ni yale unayo wewe.
What you are going to receive are those things you are seeing.
Ndio anasema Paulo mahali pengine, ukisoma Wakorintho wa pili
That's why Paul is saying at another place, It is 2 Corinthians
8:11.
8:11.
8:11 mpaka 12.
2 Corinthians 8:11 to 12.
Tusome.
Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadri ya mlivyo navyo. Maana kama nia ipo, kukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo.
Now, therefore, perform the doing of it, that also there was a readiness to will, so there may be a performance also out of that which you have. For if there be first a willing mind, it is accepted, and according to that a man hath, and not according to that he hath not.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema timizeni kule kutenda nako kwa kadri ya mlivyo navyo moyoni mwako.
He is saying, fulfill the doing also according to what you have in your heart.
Mtu hupewa kutimiza yaliyo moyoni mwake.
One is given to do what is in his heart.
Ni mabaya utatimiza mabaya, ni mema hata ukajificha, lakini hapa ndani mwako kuna mema.
If it is evil, you are going to do evil. If it is good things, even if you hide. But if good things, they are good things.
Amen.
Amen.
Hata ukajificha,
Even if you hide,
lakini Mungu anaangalia moyoni mwako, hapa kuna yapi?
but God is observing your heart. What is there?
Kuna nia gani?
What mind do you have?
Kuna imani gani?
What faith do you have?
Amen.
Amen.
Hayo ndio yatatimia.
That's exactly what will be performed.
Una imani ya mema, utapewa kutenda mema, utapewa kufikia mema, maana yaliyo moyoni mwako waona kupata mema, unawaza kutenda mema.
You have faith in good things, you'll be given to do good things, you'll be given to reach to good things, because what is in your heart, you are seeing getting the good things. You are thinking of doing good things.
Amen.
Amen.
Unawaza kutumikia Mungu, moyoni unapenda, ni vile hujafanikiwa.
You are thinking of serving God. In your heart, you love that. It is not. It is because you are not successful.
Kesho kufanikiwa kutakuja ili utimize ile lililo moyoni mwako.
So tomorrow success will come so that you may fulfill what is in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikawa na imani hapa.
So that's why I had faith here.
Nimeona ndugu ameleta trailer ya simiti.
I had seen a brother who had brought a trailer, a truck of cement.
Nikapenda kule moyoni.
Then I loved that in my heart.
Nikapenda kule moyoni.
I loved that in my heart.
Mimi tangu niokoke
From the time I got saved,
hata mfuko mmoja sijaweza.
even a bag I'm not able to buy it.
Kumbe mtu aweza kutoa kitu kikubwa namna hii.
So one can give such a big thing.
Mungu ukinifanikisha nami nitafanya hata kama ni nusu yake.
So God, if you make me successful, I will also do even if it's half of it.
Akafanikisha kweli.
And he truly made me successful.
Amen.
Amen.
Mwana ameleta tujenge,
The boy had brought money for me to construct a house, and that was a loan.
tena hata ni kwa mkopo. Amen.
Amen.
Nikasikia furaha ya kutenda,
Then I felt the joy of doing.
nikawezeshwa, maana ndiyo ilikuwa furaha yangu.
I was enabled because that was my joy.
Mtu hupewa kutenda na kutimiza vile alivyo navyo moyoni.
One is given to do and to fulfill according to how he is in his heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Si vile asivyo navyo.
Not because of what you don't have.
Ndio ni heri mtu aseme kweli, mimi siamini.
That's why it is more good for one to speak the truth that I don't believe.
Ndani mwangu mna kutokuamini,
In my heart there is disbelief.
kuliko useme mimi nina imani
Other than saying you have faith
na ndani unaogopa.
and inside you are fearing, no, then nothing faithful will come out.
Hayatafanyika ya imani, yatafanyika yale yaliyo moyoni mwako.
What will come out is what is in your heart.
Ndio mimi nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi, tena bado naomba nikae mkokokani humu na jambo siliamini na nikae kama aaminie.
That's why I thank the God of the founder mother, and I'm still praying that I've been salvation here, and I have something that I don't believe, and I stay as I believe. No, no.
Nitasema kitambo, mimi sina imani na hii, lakini nataka nafundishwa.
I will speak it openly. I don't have faith in this, but I want it. Then I will be taught.
Ndio niliko hapa hapa,
That's why I was here.
missionary akija hapa anafundisha wandugu,
When missionary comes here, he's teaching brothers.
hata kama mko wengi.
Even if you are so many.
Amekuja na sukuta yake hapa,
He has come here with his Vespa.
wandugu wanakuja wahubiri, wanamzingira.
Then brothers come, preachers are surrounding him.
Haya,
Okay.
wanamsalimia, Bwana asifiwe mzee.
They greet him, how are you, old man?
Lakini yeye akisikia kufundisha ndugu,
But when he feels like teaching a brother,
Ijapo anahubiri mashauri ni wawili
Even though he's preaching that counseling is between two people,
na Roho amemuongoza kuonya Pastor Mangale,
but the Spirit has led him to warn Pastor Mangale.
hasemi ninyi wengine ondokeni.
He doesn't say the rest of you can go away.
Anamwambia wewe ndugu Mangale, nyumba yako haina amani, maana wewe wakaa nyumbani usimamii nyumba yako kama mwanaume,
He's telling him, you brother Mangale, your house has no peace because you are in your house, but you are not there as a man.
wewe nawe unasimamia kama mtu mwenye marina, na wewe mwanaume na kichwa.
You are there as a woman and you are a man.
Haya, mke anataka wewe uamue jambo, wewe nawe wamngoja yeye akuamulie wewe.
Okay, the wife wants you to decide something, and you are also waiting for her to decide for you.
Sasa huyo mke anashangaa mume ni nani hapa?
So the wife is surprised, who is the husband in the house?
Ndio maana vita haviishi.
That's why there is fighting continuously.
Na wengine wanasikiza wako hapo.
And others are listening, they are there.
Wa, mimi sisimami hapo.
But I don't stand there.
Sema wa aweza na yule.
Then I say, what? He can finish up with that one.
Alafu akageuka akasema na wewe Rimba, nawe wewe.
And then he turns and says, you Rimba also.
Tutakuombea uponi maana wewe una hili na hili.
We are praying we are not getting the healing because of this and that.
Nitaondoka pole pole.
So I will leave that place very slowly.
Niko ndani ya workshop.
I am inside the workshop, planing the timber.
Nachonga mbao. Lakini nikakaa nikasema tena hivi nitaokoka kweli hivi?
But then I stayed. Then I said, will I really be saved because of this?
Napinga missionary hivi.
I'm opposing the missionary.
Ndio maana naombewa sipati.
That's why I'm being prayed for and I'm not getting.
Na sitaki roho hiyo.
And I don't want that spirit.
Ni roho ya kutotaka kurudiwa tangu kwa baba na mama.
It is a spirit that refuses to be reproved from my father and mother.
Nilipodharau babangu, sikutaka anionye kitu hata siku moja.
When I despised my father, I didn't want him to warn me of anything.
Nikajua hii ni roho ya laana hii.
So I knew this is a spirit of a curse.
Na sitaki.
And I don't want it.
Napenda injili ya mtumishi, ya mwanzilishi huyo.
I like the gospel of the man of God, of that founder.
Hata hapo ukiniambia niko kinyume nakwambia we.
In fact, when you tell me that I'm opposed, for me to be contrary to this one, who will I receive?
Sasa mimi niwe kinyume na huyu nipokee nani tena? Na niko kinyume.
And I'm already contrary.
Nikasema leo kama atanifukuza ni sawa.
Then I said, today, if you want to chase me away, it's okay.
Nitamwendea leo.
I went to him.
Kesho nitamwendea.
Tomorrow I'll go to him.
Nikamwotea anapanda gorofa ile.
Then I waited until he was climbing the stairs here.
Anaenda ofisini.
He was going to the office.
Ile ofisi yake na mzee Mwaingo ile.
The office of Pastor Mwaingo.
Ndio ilikuwa store ya mafundi.
That was the store of construction.
Kila asubuhi nini fungue, ndio mamistiri waje.
Every morning I have to open it. And then the mysteries come.
Na nikajua yeye mmissionary hapiti bila kupanda hapa.
And I knew the missionary does not pass without climbing the stairs.
Ndio tena azunguke apande tena.
And then he goes around to climb the other stairs.
Na alikuwa akipanda ile ngazi kutoka chini hapa chini hapa.
And when he's climbing the stairs from down here,
Anasema damu
he's singing blood of Jesus Christ.
ya Yesu. Huko anapanda polepole, damu ya Yesu.
When he's climbing the stairs very slowly, blood of Jesus, then I know he's now coming.
Ajua ndiye huyo anakuja. Hapandi hiyo ngazi, huwa anasema hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu.
He doesn't climb the stairs without singing that song. The blood of Jesus, the blood of Jesus.
Nikajua ndiye huyo.
Then I knew he's there now coming.
Nikangoja hata ndio amelandi pale, ndio aanze kupanda tena.
I waited until he was
Nikafungua mlango,
the first landing, and then he begins to climb again. I opened the door.
akamwambia Bwana asifiwe missionary.
Then I said, praise the Lord, missionary.
Alia Bwana asifiwe Rimba.
He said, praise the Lord, Rimba.
Wasemaje?
What are you saying?
Namwambia alikuwa anaomba kukuona.
Then I said, I was requesting to see you.
Sina mazoea na yeye mashauri.
I'm not used to going to be counseled by him, and I'm not used to going to be counseled by him.
Tena sina mazoea na yeye kabisa. Lakini nikasema haya nitamwambia huyo mwenyewe.
But I said, this one, I'm going to tell him, amen, that I'm here opposing you, but I don't want it.
Amen. Kwamba mimi nakupinga lakini sitaki. Haleluya.
Hallelujah.
Angalia anawezeshwa, maana hapa ndani ya vimo.
Look now, I'm being enabled because they are not in my heart.
Sitaki, lakini kuna nguvu yanisukuma.
I don't want it, but then there is some strength that is pushing me.
Lakini sitaki.
But then I don't want it.
Amen.
Amen.
Baadaye akaniita kweli.
After that, he called me.
Akaagiza muiteni Rimba huko hapo.
Then he sent somebody to go and call Rimba there.
Nikaenda ameketi na Sami Garama ndiyo huku mzee huyu yuko hapa.
I went there, he was seated, and Sami Garama was there.
Kanambia haya keti hapa niambie ndugu.
Then he told me, okay, sit down here and tell me, what were you saying?
Ulikuwa unasemaje? Mwambia mimi ninakupinga ile njia unaonya nayo wa ndugu.
I said, I am opposing you. The way you are warning brothers, I see that you are shaming them.
Naona unawaibisha. Vile wewe huja hapa alafu hata ni mbele za watu wote unaonya huyu unaonya yule.
The way you come here, and before all people, you are warning a brother.
Kuna roho ndani mwangu inaniambia sasa angemvuta kando.
There is a spirit in me telling me he would have taken him separately.
Akanambia kumbe ndio tunakuombea uponi ndugu.
Then he said that's the reason we are praying for you are not getting healed.
Kumbe ndio tunakuombea baraka uponi ndugu.
We are praying for your blessing, but you're not getting them.
Sasa njia hiyo hiyo tunaonyana sisi
So now, the same way that we are warning each other,
ambayo wewe waona inaaibisha wengine.
which you are seeing is shaming others.
Kwa njia hiyo hiyo ya kuonyana hivyo,
So in that through the same way, or warning each other openly that way,
ndio wamuona huyu Sami anang'arang'ara, Baraka wewe huna.
that's why you are seeing some is shining, which you are not having.
Ndio na sisi tumebarikiwa, tumeponywa kwa njia hiyo ya kuonyana hivyo hivyo.
That's why you see we are blessed. We are also healed. In the same way of warning one another that way.
Haya, wewe umetuzidi na nini sasa?
Now, what do you have that is more than us?
Wewe umetuzidi na nini?
What do you have that is more than us?
Nikiangalia siwazidi kweli.
Then when I look around, truly, I don't have anything more than them.
Suruali ni hiyo hiyo, nifue na usiku ikauke,
It is this one trouser, I wash it during the night to dry.
asubuhi nimevaa tena.
In the morning, I wear it again.
Haya, amen.
Okay. Amen.
Akanambia sasa, ndugu, mwambie Mungu unisamehe na utubu, unipingi mimi babako.
Then he told me, now, brother, tell God, forgive me and repent. You are not opposing me. Your father.
Amen.
Amen.
Rudi kule kwa babako, umwambie Mungu nisamehe, maana ikiwa nilikataa onyo la baba,
Go back to your father and tell God, forgive me. Because if I refuse the warning of my father,
nilikuwa nikisinywa.
I used to be fed up.
Baba ameniambia njoo mwanangu, alafu ananionya, ananionya, nasikia atamaliza lini mimi niondoke?
My father told me, come, my son. Then he warns me and warns me. I feel, what time is he finishing that I go away?
Hata kwanza nitasinzia kwanza, na ni usiku, yeye haoni.
In fact, I begin slumbering. And it is during the night when he's not seeing.
Maana alikuwa analenga, ametembea mtaani,
Because he was aiming at the time he had gone around the village.
ameonja kidogo, alafu akija nyumbani anasema wanangu wa kiume wako wapi?
He has tasted something little. Then when he comes home, he said, where are my boys? Come here.
Hata tumelala tunaamuka tunaenda,
We are asleep. We have to wake up and go to him.
tumeketi ni gizani.
We are seated in the darkness.
Anasema sitaki muwe hivi na sitaki muwe na tabia hii.
Then he says, I don't want you to be this way. I don't want you to have this habit.
Mimi kule moyoni nasema yeye anatuonya sisi, na yeye mbona harekebishi lile?
But in my heart, I'm saying, he is warning us. And why is he not correcting that?
Anaharibu pesa, hata fee haingeshinda, hata nisingeenda kwa wajomba zangu kuomba fee.
He's spoiling money. He cannot even pay for school fees. I wouldn't go to my uncles to ask for fees.
Lakini yeye akizipata hela anatumia tu ovyo ovyo.
But when he gets the money, he's just spending it very loosely.
Basi anaongea nalala kwanza, lakini yeye hanioni nimelala, maana ni giza.
So he's talking, but I'm sleeping. But he doesn't see me sleeping because it is in the night.
Haya, nimemaliza, endeni mkalale.
So I finished now, you can go back to your sleep.
Sikupokea hata moja, nimewacha pale pale.
I never received even one thing. I have left everything there.
Amen.
Amen.
Ndio akanambia rudi huko huko.
That's why he told me go back there.
Basi hata ni ya kuwaza,
Do I have to think about them?
ya kuwaza kwamba nilidharau baba na ni maneno nimeyaungama.
Do I have to think that I despise my father? And those are things I've already confessed.
Amen.
Amen.
Kwa kule kutaka
And because of that one thing,
haya, kama niko hapa na niko kinyume na yeye aongozaye,
okay, if I'm here and I'm contrary to the one who is leading us, then I question myself, did I come from home to come and oppose things here?
nikajiuliza swali, je, mimi nilitoka huko nje nipinge hapa? Nilitoka huko nje nifanye yangu hapa?
Did I come from home there to come and do my own things here?
Si heri ningekaa kwetu basi.
I wouldn't have, I would stay at home then.
Roho gani hii?
Then what spirit is this?
Sitaki, nataka nipokee.
I don't want it. I want to receive.
Nilikuja hapa niongozwe, nipone, nionyeke, niokoke.
I came here to be led, that I may be healed, that I may be won, and get salvation.
Haya, hii roho imeinuka kinyume, yatoka wapi?
Then where is this bringing up contrary? Where is it coming from?
Nikajua kweli roho ya laana hii.
Then I knew truly this is a spirit of a curse.
Mungu nisamehe.
God forgive me.
Nikarudia kutubu.
I came back, I went back to repenting, repenting very mercifully.
Amen, na kujuta. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akaniokoa kwa mama mwanzilishi huyu, kwa maombi ya mtumishi wake.
And God saved me, God of the founder mother, by the prayers of his servants.
Leo naweza kupokea mwingine, leo naweza kuonyeka kwa naweza kupokea la mwingine.
Today I can receive someone. Today I can receive someone.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema kutaka kukiweko, kutenda kutakuja.
That's why he's saying, if the one thing is there, the doing will also come.
Yatendekeje mema na wewe huamini mema?
Then how will good things be done and you don't want the good things?
Unaoyaamini ni mabaya.
What you're believing are the bad things.
Tutamuomba Mungu mchana wa leo, Mungu awajalie kanisa popote pale
So we are going to pray to God this evening. God to enable the church wherever they are, that they are given to see good things, that they are able to see and to believe good things, to see the mightiness of Jesus Christ in their hearts.
wapewe kuona mema, wajaliwe kuamini mema, kuona uwezo wa Yesu ulio mkuu moyoni mwao, wawe na nia ya kuona mema.
They should have the mind of seeing good things.
Haleluya!
Hallelujah.
Macho yaonayo mema, yaaminiyo ahadi za Mungu.
Eyes that see good things, which are believing in the promises of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna kazi ngumu makanisani humu,
And we have some difficult work in the churches here.
humu ngumu.
Very difficult work.
Mbona huyo aongozi asipate?
Because this one to be guided and not getting, what is he believing?
Anaamini nini huyu? Anasimama kwa imani ipi?
How does he stand? By whose faith?
Nasimama kwa imani ya mapasta.
He's standing because of the faith of pastors.
Pasta amesema amani itakuja.
The pastor said faith will come, or peace will come.
Lakini yeye kule moyoni anaona mume huyu atanifukuza huyu.
But in his heart, he is seeing this husband will chase me away.
Huyu niishi na mtu huyu.
That I live with this man, this one, the way he is, that we come to agree, and until I have peace with him.
Huyu vile alivyo huyu. Hadi tuje tupatane. Hata niwe na amani naye. Haya, wacha tungoje maombi ya wahubiri.
Okay, let us wait for the prayers of men of God.
Kwa vile wahubiri wameomba, wacha tungoje.
Because preachers have prayed, let us wait.
Lakini yeye mwenyewe haoni amani ya kukaa na mtu huyu hapa.
But you personally, you are not seeing peace will come into your house.
Anaona kufukuzwa na mapanga tu.
You are seeing that you'll be chased away with machetes.
Hayo ndio yatatimia kwake.
That's exactly what will happen to you.
Lakini watu wa Mungu wapewe macho yao wenye imani ndani ya Yesu Kristo.
But people of God, they should be given eyes that have faith in Jesus Christ.
Amen. Macho yaonayo mema.
Eyes that see good things.
Kwa Yesu alifufua Lazaro
If Jesus resurrected Lazarus on the fourth day, then what is the house?
siku ya 4, nyumba ni nini? Amen.
Amen.
Kwa Yesu nyumba ni nini?
To Jesus, what is that house?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa alifufua Lazaro kutoka kaburini, sasa hii nyumba inayoanguka kwa Bwana Yesu ni nini?
If we resurrected Lazarus from the grave, so what is this house that is falling to Jesus?
Uone si kitu.
You see that as nothing.
Nimefunga makaratasi,
You have closed it polythene papers, but I'm telling Jesus Christ, thank you for a permanent house.
lakini namwambia Bwana Yesu, asante kwa nyumba ya kudumu. Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for a permanent house.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for a permanent house.
Niko kwa makaratasi, lakini nasema asante kwa nyumba ya kudumu.
I am there covered with polythene papers, but I'm saying thank you for a permanent house.
Na sijui itatoka wapi.
And I don't know where it's coming from, but I'm saying thank you for the permanent house.
Mimi nasema asante kwa nyumba ya kudumu. Nikatunga wimbo wangu.
I began my song. I composed my song.
Ni wa Yesu, lakini nikatia vifungu vyangu huko mbele.
It was of Jesus, but then I put my own verses there.
Ngovo, ngovo, ngovo ya ajabu.
Power, power, wonderful power. Thank you for the permanent house.
Asante kwa nyumba ya kudumu. Imo ngovo, ngovo, ngovo ya ajabu.
There is power, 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 wonderful power. Thank you for the permanent house.
Asante kwa nyumba ya kudumu. Uniwezi.
You cannot disable me.
Nayaona kwa imani hayo.
I'm seeing it by faith.
Ile imefika Bamba inakuja.
It is there, it is in Bamba coming.
Na ile iko Hola inakuja nyumba ya kudumu.
And it is there in Hola coming to me.
Sijui inatoka wapi mimi.
I don't know where it's coming from.
Amen.
Amen.
Lakini kwa imani sikuitwa nife kwa makaratasi.
But by faith, I was never called to die in polythene papers.
Amen.
Amen.
Vikawa.
And it came to pass.
Vilikuwa au havijawa?
It came to pass.
Vilikuwa. Hata wewe vitakuwa.
And to you also it will come to pass.
Lakini mmejaa wasiwasi na kwenda kwa akili.
Not that you are filled with worries, going to the lawyer.
Sijui mimi nitafanyaje?
I don't know what I'll do.
Miaka 40 kanisani sioni hiki.
40 years in the church, I'm not seeing this.
Sijui nimefanya kazi ya Mungu na hiki sijaona.
I don't know, I've been doing the work of God, but I've seen this.
Watu wananipita, wapite.
People are passing me. Let them pass.
Wamepata kwa imani zao, wewe imani yako iko wapi?
They have God because of their faith.
Wanakupita kwani uliagwa na Mungu ni lini upate? Ndio siku imepita.
They are passing you. Were you promised by God that a certain day you are going to get them?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo amepata kwa imani yake.
This one has God because of his own faith.
Na wewe unaipi wewe? Wewe umejaa wasiwasi, wasiwasi.
But you are filled with worries and worries.
Utakaoyapata ni wasiwasi.
Then what will come to you is worries also.
Makofi kwa Mungu.
Clapping in the Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Uongofu wa kunyauka nyauka.
People who are withering, some people are withering.
Sijui mimi nitafanyaje?
I don't know what I'll do.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema ile imani ulionayo uwe nayo katika nafsi yako wewe mwenyewe, si kwa mwingine.
Paul said, according to the faith you have, then you should have it in your soul, not in other one.
Mwingine hata anamaka, yule ameisha yule.
Another one is surprised. Oh, that one is finished.
Lakini hajui hapo moyoni, wewe huoni kuisha, hata huoni ile shida, hata huoni zile tabu, wewe waona kufaulu.
But it doesn't know in your heart, you are not seeing that destruction. In fact, you are not seeing the problem. You are not seeing the problems. You are seeing success.
Kesho kufaulu kunakuja, tena ni yeye yule kweli yule.
Tomorrow, success will come to you. And is he the same person?
Na ni yeye kweli.
Yes, is he the same person?
Amen.
Amen.
Yatimia yale uliyokuwa ukiyaona pale moyoni.
It is fulfilling according to what you are seeing.
Tusomee tumalize tule tukaombe.
You read for us that we may finish up, go to prayers.
Wakorintho wa pili 4:16.
2 Corinthians.
Teremke hapo chini.
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
For which cause we faint not, but though our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day. For our light affliction, which is but for a moment, worketh for us a far more exceedingly an external weight of glory, while we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal.
Amen.
Amen.
Anasema dhiki yetu
He's saying, our affliction, which is for some time.
iliyo ni ya muda. Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki inakuja
The affliction is coming
iongeze imani ya Mkristo.
to increase the faith of a Christian.
Weza kuona vita maishani, vita maishani.
You may find a lot of fighting in your life.
Vita vinakuja viimarishe imani yako.
The fighting is coming to confirm your faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Viimarishe.
To confirm.
Lakini ni vya muda hivi.
But that's just for a moment.
Si vya kudumu.
It's not permanent.
Lakini ujaliwe kuona wokovu wa Bwana Yesu usioonekana, ulio wa milele.
But may you be enabled to see the salvation of the Lord which is not seen, which is eternal.
Yeye ni mshindi wa milele.
That he is victorious forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
He came that we may have life and we have it abundantly.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mimi nalikuja muwe na uzima, muwe nao tele tele kwa Mungu wetu.
We say that he came that we may have life and we have it abundantly. We have it abundantly. Our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Tena anasema yeye huinua wanyonge kutoka mavumbini, awaketishe pamoja na wakuu wanaolala manyumba mazuri.
And he says he will uplift the weak from the dust and make them sit together with the mighty.
Hizo zetu ni zote, zetu ni zetu.
Those who are sleeping in good houses, those houses are ours.
Wewe usiwaze hayo.
Don't think about those things.
Amen.
Amen.
Amini hayo yote ni yako, maana uliye naye ni mkuu.
You believe all those things are yours because the one you have is so mighty.
Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
The world and whatever is in the world is the possession of the Lord.
Kwa hivyo uliye naye moyoni mwako ni mkuu, ambaye dunia yote ni yake.
So the one you have in your heart is so mighty, who is possessing the whole world.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe unatembea huku umenyauka nyauka, na una yule ambaye dunia yote ni yake.
But you are walking a withered person, and you are having the one who is possessing the whole world.
Fedha na dhahabu ni mali yake. Fedha na dhahabu ni mali yake.
Silver and gold are his wealth.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mashamba yote ni yake dunia nzima.
All fields belong to him in the whole world.
Wewe watetemeka, mimi sina shamba, utapata
Then why are you trembling that you have no land? You have land.
tena kubwa.
A very big land.
Haleluya.
Hallelujah.
Manyumba yote dunia nzima ni yake,
All houses in the whole world are his.
ni mali ya Bwana.
That's the wealth of the Lord.
Yule uliye naye, yule uliye naye, yule.
The one that you have, the one that you have.
Kwa hivyo utembee ukijua uliye naye moyoni mwako Bwana Yesu ni mkuu kuliko yale unayoyaona, kuliko upungufu unaoona, kuliko dhiki unayoiona.
So you should walk knowing that the one I have in your heart, Jesus Christ, is so great, more than what you are seeing, more than the deficiency that you are seeing, more than the affliction that you are seeing.
Yesu ni mkuu kuliko dhiki yako.
Jesus is so mighty more than your affliction.
Haleluya.
Hallelujah.
Utembee ukijua atafanya, na unakiri ataniokoa.
So you should walk knowing he will do it. And you are confessing he'll save you.
Umasikini huu utaenda, kutofaulu huku kutaenda, kutokuwa na amani kutaondoka.
This poverty will go away. No success will go away. Not having peace will go away.
Aliniunganisha na mume huyu niwe na furaha.
He connected me with this husband that I have joy.
Huzuni hizi sitaziona tena kesho.
That these problems will never be there again tomorrow.
Unakiri hivyo, unakiri hivyo, unakiri hivyo, kesho vitakuwa vyako.
You are confessing that, you are confessing that. Tomorrow those things are coming to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tutamuomba Mungu wetu wa mama mwanzilishi awajalie kanisa popote pale Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo, watu wapewe kuamini visivyoonekana.
Hallelujah. So we're going to pray to our God of the Founder Mother to enable the church wherever it is, Kenya, Uganda, Tanzania, and Congo, that people should be given to believe in the things which are not seen.
Amen. Waponywe kuona vinavyoonekana.
That they should be healed of seeing things which are seen.
Amen.
Amen.
Wapewe kuona, waondolewe kuona vinavyoonekana, manyonge
That they should be given to see the weak things which are seen.
wasiyaone hayo, wapewe kuona visivyoonekana.
They should not see those things.
Ni uwezo mkuu wa Bwana Yesu.
That they should see those things which are not seen and the power of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu popote pale walipo, wamkiri Yesu ni Bwana, wasiishi kwa imani za kutiwa moyo na wahubiri tu.
People of God, wherever they are, that they should confess Jesus as Lord. That they should not live because of the faith of being encouraged by preachers.
Kila Mkristo popote alipo apewe imani nafsini mwake mbele za Mungu.
Every Christian, wherever he is, should be given personal faith in his soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri anasaidia, lakini wewe mwenyewe una kipi?
The preacher is there to assist you. But what do you have personally?
Yeye anatia kuni, lakini wewe mwenyewe sasa una kipi ndani?
He's just insisting you. But then what do you have in you?
Lakini anatiwa kuni, kesho kuni zimechomeka, zimeisha.
But then he's putting on the firewood, and tomorrow all the firewood is burnt.
Hana joto lilo lake ndani ya moyo.
You don't have your own heat in your heart.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nimekwambia wanatudanganya humu makanisani humu.
That's why I told you they are deceiving us in churches here.
Wakiona mhubiri ni mgeni hajafika hapo, wanasema haya, onekana leo ndio nitaokoka.
When they see the preacher is new, he hasn't come there, then they say, now today I'll be healed.
Maana huyu hajakuja hapa kwetu.
Because this one has never come here.
Watakungutia yote mashauri ya tangu mwaka ule alianza kuokoka.
They're going to tell you everything. All the counseling from the time we got salvation.
Wewe utasema hapa hakuja kuja mhubiri hapa.
Then you are saying a preacher has never come here.
Hata utaondoka hapo ukifikiria mimi ndimi leo nimeokoa kanisa hili.
You leave that place thinking that I am the one who has saved this church.
Uongo. Amen.
Amen.
Amen. Ni watu hawana imani zao.
Amen. Those are people who have no faith in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Fundishe watu kuamini uwezo wa Bwana Yesu.
Teach the people to believe in the mightiness of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja awe mdogo na mkubwa apewe macho yaonayo uwezo wa Bwana Yesu.
Everyone, the small one, the big one, should be given eyes to see the mightiness of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye alikuja kuokoa, si kuangamiza.
That he came to save and not to destroy.
Hata anaona maangamizi, lakini anapewa kuona Yesu alikuja nisiangamie,
Even though you are seeing that perishing, but then you are given to see that Jesus came that they should not perish.
alikuja kuniokoa.
He came to save me.
Aone dhiki hii itaondoka na dhiki ile itaondoka.
That should see that this affliction will go away, and that affliction will also go away.
Sasa anakuja kwa pasta kutaka kutiwa nguvu, kukazwa nati ya imani.
So you are coming to the pastor that you want to be encouraged, that you want to be encouraged in your faith.
Amen.
Amen.
Watu wapewe, haleluya, mioyo iaminiyo agano la Mungu,
That people should be given. Hallelujah. The heart which believe in the promises of God, which are seeing the mightiness of God, Jesus.
ionayo uwezo wa Mungu. Haleluya, ili waishi kwa imani zilizo zao, wasimame kwa miguu yao wakipinga shetani.
Hallelujah. So that they may live by faith which they have personally, that they should stand with their own legs, opposing the devil.
Amen.
Amen.
Huko manyumbani mwao na mashambani mwao na mijini mwao, utaona wanaombeana, wanakuja wanasema, mwanangu juzi alikuwa hawezi, mwanangu juzi alikuwa hawezi, na nikamuombea amepona.
While in their homes and in their field and in their villages, then you see that they're praying for each other, coming to say, my child was not able yesterday, and I prayed for him and he's healed.
Utakuwa na kazi rahisi wahubiri.
You'll have some simple job doing as preachers.
Kazi mtakaokuwa nayo wahubiri itakuwa ni kuwapa watu elimu ya Mungu,
The work that we'll have as preachers will be giving the people of God the knowledge, but they're opposing the devil.
lakini wanapinga shetani. Amen.
Amen.
Wanaona uwezo wa Bwana Yesu.
Because they are seeing the power of Jesus Christ.
Kwa hivyo tutaenda kumwomba Mungu wetu, kanisa popote pale, watu waondolewe macho yaonayo mabaya, mioyo yaaminiyo mabaya, macho yaonayo mabaya waondokee, wapewe kuona uwezo usioonekana kwa imani, ni uwezo wa Bwana Yesu.
So we're going to pray to our God, the church, wherever it is, that the eye that sing evil things should be removed, the heart that believe in evil things, the eye that believe in evil things should go away, that they should be given to see the mightiness that are not seen by eyes, that they should be given to believe of those things which are not seen, the power of Jesus Christ.
Wapewe kuamini visivyoonekana, uwezo wa Bwana Yesu. Saa hii huone, lakini uko hapa, uko hapa, uko hapa, uko hapa,
You don't see it at this time, but it is within us here.
uko hapa. Uwezo huo ule Paulo alikuwa nao.
That power is within us here.
Paulo akamwambia, we kiwete amekaa hawezi kutembea, akamwambia simama kwa jina la Yesu.
Paul had it, and he told him, the lame, he was seated, cannot walk. But he told him, stand up in the name of Jesus Christ.
Maana amemuona hapa ndani anakuona kupona, yeye mwenyewe ana imani ya kupona, hata ni kama anachelewa.
Because he had seen him in his heart, he was seeing that healing. Him personally had the faith in healing. It was, in fact, he was getting late.
Akamwambia, wachelewa nini? Simama.
He told him, why are you getting late? Stand up.
Na hiyo imani itafika siku moja, watu wakipewa kuamini.
And that faith will come out here one day. People will be given to believe.
Amen.
Amen.
Si kwamba tuombe hizo ishara.
It's not that we're praying for those signs.
Siri kwanza ni imani.
The sacred fast is faith.
Watu wapewe kuamini uwezo wa Bwana Yesu, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
People should be given to believe in the power of Jesus Christ, God of the founder mother, inside his servant, that Jesus is the Lord.
Yesu ni Bwana. Alisema imekwisha, imekwisha.
And he said it's finished. He said it's finished.
Amen.
Amen.
Haya, imekwisha.
Now it's finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja apewe kuona imekwisha.
Everyone to be given to see it finished.
Dhiki hii ni ya muda.
This affliction is not there for time.
Pepo muongo kwa jina la Yesu, watapona manyumbani mwao.
Therefore, you're a liar in the name of Jesus Christ. Then they'll be healed in their houses.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tupige magoti.
Let us now kneel down.
Piga magoti, muombeni Mungu wetu.
Let us kneel down and pray to our God.
Na barua ziko hapa zimeletwa mbele za mtumishi wake.
The prayer requests are here brought before the servant of God.
Na wewe kama una lako litie humo ndani, na una mtu wako tia humo ndani.
And if you have your problems, put it inside there. And you have your person who is sick, put in there.
Maana ndivyo mtumishi wa Mungu anavyotuongoza.
Because that's how exactly the servant of God is guiding us. Let us pray to our God.
Tumuombeni Mungu wetu.
Hallelujah.
Mungu wetu yuko pamoja nasi katika mtumishi wake Emmanuel Kiamzungu.
Our God is together with us in his servant Emmanuel K. Mzungu.
Amen.
Amen.
Anasema msiviangalie vinavyoonekana.
He's saying don't look at those visible things.
Kulala nje nyumba ni mbaya, ni kwa muda tu.
Sleeping outside the house is not good. It's that for some time.
Waumwa wapi huo ni kwa muda tu.
You are painful some, your body is painful somewhere, that's for some time.
Mwana kuchelewa kwenda shule hiyo ni kwa muda tu.
Getting late, child getting late going to school, that's for some time.
Amen.
Amen.
Kesho Mungu atafanya mlango, ataenda.
Tomorrow God will open up the door.
Sijaliwe kuona hivyo, utaona kesho mlango umefanyika wa
May you be able to see that. You'll find tomorrow the door is opening
sawa sawa na kuona kwako.
according to your sight.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndivyo imani iliyo ndani ya mtumishi.
And that's exactly the faith that inside.
Nyumba yaanguka, tena matofali akayatoa kwa Mungu.
The house was falling, and he gave the blocks to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyumba yaanguka, tena matofali akayatoa kwa Mwenyezi Mungu, yajenge safina.
The house was falling, and he gave us all the blocks to God, that they should build Safina.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anaona nyumba ndio ile.
But he's seeing the house is there.
Leo iko.
Today it is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo anasema msiviangalie, mnaoyaona ni ya muda,
So he's saying that not look at those things. What you are seeing is for some time.
ya muda.
That is for some time.
Lakini wewe yaona ni ya milele.
But what you are seeing is forever.
Waona yale ya manyonge ni ya milele.
You are seeing the weakness is forever.
Ndio waona unaongoza kila siku hayaokoki.
That's why you see you are being led every day, but you're not getting salvation because you are seeing that to be eternal.
Maana wewe mwenyewe unayaona ni ya milele yale yale. Yaende na wewe umeyakaribisha kwa milele.
Then why should they go and have invited them forever?
Lakini tunaamini ya kwamba Mungu wa mama mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake,
And where we believe that the God of the founder mother, by the prayers of his servant,
kuna kitu kipya tumeombiwa jioni.
there is a new thing created in us this evening.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo naomba tusimame.
So let us stand up.
Tunamshukuru Mungu kwa mvua.
We thank God for the rain.
Sisi tunajua kuongozwa kuomba mvua na mtumishi wa Mungu.
We know that we are led to pray for rain by servant of God.
Lakini hatuna kusema asante Mungu kwa mvua.
But we don't say thank you, Lord, for the rain.
Hata saa hii ukapanda mahindi yataiva.
Even at this time when you plant maize, you're going to harvest.
Kwa hiyo ni mwaka wa kuvuna na kupanda, kuvuna na kupanda.
Because this is a year of harvesting and sowing.
Kuvuna na kupanda.
Harvesting and sowing.
Kuvuna na kupanda.
Harvesting and sowing.
Ni mwaka wa pekee huu.
This is a different, a peculiar year.
Mbona hatuseme asante Mungu kwa kutupa mwaka wa pekee
Why don't you say thank you, God, for giving us a very peculiar year
ambao hauna majira hata ni ya jua ni ya mvua, mwaka wa kuvuna na kupanda.
that has no season of.
Twendeni mashambani tukalime.
Let us go to our fields and cultivate, because the year has now begun.
Maana mwaka umeanza hivi. Amen.
Amen.
Haya, tufunge macho.
Close our eyes.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close the service with a word of prayer.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu ambao mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Bwana. Lakini nashukuru maana umeponya kanisa lako Baba, na umetupa imani ya kuamini vile visivyoonekana. Ee Mungu Baba, nashukuru kumtumia mhubiri wako vya ajabu, na naamini Mungu umeliponya kanisa lako ee Bwana. Baba, naomba huo ujumbe ambao tumesikia jioni ya leo kaufanye kuwa na mizizi ndani yetu na ukaukuze ndani yetu ee Mungu wa mwanzilishi. Baba, asante. Naomba ee Mungu wa mwanzilishi, kanisa lako kalifinike na ujumbe huu Bwana ukawe chemichemi ndani ya roho zetu. Baba, finika kanisa lako ukalilaze kwa amani. Naomba ee Mungu wa mwanzilishi, katujalie kanisa lako kuikumbuka nyumba mama yetu mwanzilishi, ambayo Bwana kwa ajili ya nyumba hiyo leo tunaona wema huu wote Baba. Katujalie kuikumbuka nyumba hii Baba na nyumba ya mtumishi wako Baba, katujalie kuikumbuka, kazifinike nyumba hizo Baba na utukufu wako ee Mungu Baba. Asante hata mnenaji wa siku ya leo Bwana, mhubiri wako ambaye umempa kunena Bwana, mfinike na nyumba yake na kumubariki ee Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana, maana umetenda na umetimiza. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Karibu mama yetu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Amen.